Lakini si mzee kwa maana ya amechoka, lakini ni mzee kwa maana ya uzoefu wake, ni mzee kwa maana ya busara. Unajua kitu ambacho engineer alifanya kwenye klabu yetu, alileta vijana wengi. Sasa unapokuwa na kundi la vijana wengi namna hii, wengine wanaweza wakatokea madirishani usipokuwa makini. Kwa hiyo wazee kama hawa wanakuwepo kutuliza watu wakati mwingine. Ukiwakuta Priva, Aliwata na Ally Kamwe wakijadiliana jambo, unaweza wakasema hao jamaa wanapigana sasa hivi. Kwa hiyo mtu kama mzee Saadi hapa ni muhimu sana, na ndio maana amepewa idara nyeti kweli ya mashindano. Maana yake sisi sote tupo hapa, klabu ya Yanga haiwezi kuwepo kama sio mashindano, au sio jamani? Kwa hiyo hakuna idara muhimu kwenye klabu yetu kama ya mashindano. Sisi huku tunaweza kufanya mengine yote, lakini huyu bwana akisahau tu kutuma tiketi ya kiongozi wa kafu, labda msimamizi wa mechi, hiyo mechi haipo. Ndio maana tukamwambia mzee, bwana leo lazima ufike uwathibitishie watu kwamba kila kitu kimekamilika na hiyo mechi itakuwepo. Na kama tulivyomsikia ametuthibitishia kwamba kwa Mkapa kwa Mkapa full shangwe.
Shangwe.
Asanteni. Jambo la pili, afisa habari ndugu yangu Ally Kamwe ameniambia tuzungumzie kidogo kuhusu hii jogging, na kuna watu wakawa wanatuuliza kwamba hizi jogging mnazifanya kwa ajili ya mechi tu, tena mechi za kimataifa, je, vipi kwenye ligi? Sisi kama uongozi wa Young Africans tunasema kwamba kwanza, kama jina letu lilivyo ni Young Africans Sports Club. Unajua huko zamani kwa sisi vijana wazee, maana na mimi umri kidogo umesogea, kanakaribia 50 unajua. Zamani tulikuwa tunafahamu kwamba hapa klabu kulikuwa kuna mchezo zaidi ya mmoja, na hata ukiangalia nembo yetu inaakisi hilo, si ndio? Kwa hiyo kwa siku zilizopita zilivyoenda, kutokana na mahitaji, msisitizo wetu ukawa kwenye mpira wa miguu. Tulikuwa na timu moja tu ya wanaume na timu za vijana za wanaume, tukaanzisha timu ya wanawake, lakini tunataka turudi kule kwa kuifanya hii klabu iwe ni sports club. Na moja ya eneo ambalo linashabihiana pia na mpira ni jogging, ambapo inakusanya watu wengine wengi zaidi, sababu unapokuwa na timu huwezi kuwa na watu 100, huwezi kuwa na timu ina watu 200. Kuna taratibu zimewekwa, timu itakuwa na wachezaji wangapi?
30.
30. Kwa hata kama kuna watu wengi wanajua kucheza namna gani hapa Tanzania, mwisho 30. Tena tukao 30 utachukua na wengine kutoka nje na ngapi, kwa nafasi za Tanzania zinapungua. Kwa hiyo tukafikiri kwamba tukirudi kwenye jogging, tukianzia kwenye jogging, ni mchezo ambao utawakusanya kila mwenye uwezo, mdogo, mkubwa, mwanamke, mwanamume. Kwa hiyo hii swala la jogging, huu ndio mwanzo wake. Kila kitu kina mwanzo kama mnavyofahamu, hata mtoto ana mwanzo, anazaliwa, anakuwa, anaendelea. Kwa hiyo msidhani kwamba tumeanza wakati huu mkadhani kwamba ni kwa ajili ya mechi tu za kimataifa, lakini ni mwanzo wa kuanzisha Yanga Jogging Club. Kama mnavyoona, tunao wakimbiaji mahodari kabisa, tunao walimu na viongozi wa kuifanya hiyo jogging iwe ni jogging bora, na kwa sababu Yanga ipo Tanzania nzima, hii klabu itakuwa ndo klabu kubwa ya jogging Tanzania nzima. Kwa nichukue fursa hii kwa niaba ya rais wa klabu ya Yanga na kamati yake ya watendaji niwahakikishie kwamba Yanga Jogging Club iko kwenye kupikwa. Sisi watu wa Pwani tunajua ukiona pale sufuria imefunikiwa afu juu pamewekewa mkaa, unajua karibu chakula kinapakuliwa, ukae mbali. Kwa hiyo tusikae mbali, karibu tunapakua chakula hiki cha Yanga Jogging Club.
Kila pili pia niwashukuru ndugu zetu waandishi, mmekuwa na sisi kwa kipindi chote cha hamasa na mtaendelea kuwa na sisi mpaka siku ya mchezo, kuendelea kufikisha habari sahihi kwa jamii kubwa ya Yanga. Mwitikio huu pia ni kazi yenu kubwa, kwa hiyo tunawashukuru. Tuwashukuru pia wakina mama ambao mmejitokeza, dada zetu, watoto zetu, wake zetu. Ndugu yangu wale alinibonyeza hapo akasema, unajua tuwashukuru pia na kina baba, maana kutoa ruksa mtu akuache saa 12 aende kwenye jogging. Kwa hiyo ile zawadi kwa kina baba ambao wamewaruhusu wakina mama kuweza kushiriki itakuwepo. Na hii ni upendo mkubwa sana kwa jamii kubwa ya Yanga. Kwa kweli jambo hili lilipokuja, wenzetu wakatuunga mkono, wameitikia kama mnavyoona, hata viongozi wetu wa juu baadhi yao wamejitolea katika kuungana na wakina mama wa Yanga na Watanzania wote kwa ujumla katika siku hii ya wanawake duniani, na tunaendelea kupata hizi ofa za ticket. Tunawashukuru sana wale ambao wameshajitokeza, na naamini kabla ya Jumatano wengine wengi watajitokeza, na sisi tutaungana moja kwa moja kama alivyosema afisa habari wetu kwamba lengo na madhumuni ni kushiriki katika siku hii na kuambia jamii kwamba hii ni klabu ya watu ambayo inaguswa na kwa namna moja au nyingine na mambo yanayozunguka jamii. Hatuwezi kujiita sisi ni wananchi alafu huhusiki na mambo ya wananchi. Na ndio maana mnaona pale tunapopata fursa tunakwenda kutoa misaada maeneo mbalimbali. Hatuwezi kumaliza shida za wananchi, lakini kuonyesha kwamba na sisi ni sehemu ya jamii hiyo. Na kwa sababu siku ya wanawake inakuja, na kwa bahati bwana, mipango umegongana umetokea bahati mbaya.
Sisi ni wananchi, kwa hiyo hata Mwenyezi Mungu anatuangushia pale pale tulipo.
Amin. Kwa hiyo bahati nzuri imeangukia siku yetu ya mchezo, tukaona namna pekee ya kushiriki ni sisi kuungana katika neno lile lile la siku ya wanawake. Kwa hiyo priority tumewapa wanawake. Kwa hiyo niwasihi na nyinyi ambao mko hapa, yeyote yule, sio unajua mambo mengine tunadhani kwamba ni kwa ajili ya watu wenye fedha nyingi au matajiri au makampuni makubwa. Hata wewe mtu mmoja tu ukijitokeza ukasema basi na mimi nanunua tiketi 10 kwa ajili ya wanawake, utakuwa umesaidia klabu ya Yanga kushiriki katika siku hii ya wanawake duniani. Kwa hiyo tiketi tutazitoa, na msemaji wetu ametukumbusha, afisa habari wetu, kwamba siku ya Jumanne tumeifanya ni siku maalum ya kununua tiketi hapa Jangwani. Na kwa nini tumefanya hivyo? Uzoefu unatuonyesha kwamba kunakuwa na changamoto za ununuaji wa tiketi, na kwa bahati mbaya watu wengi wananunua tiketi siku ya mwisho. Sasa siku ya mchezo inakuwa na mambo mengi. Kwanza kunakuwa na, kwa mujibu wa kanuni, huwezi kununua tiketi karibu na uwanja wa mchezo.
Mita 200.
Nakumbushwa hapa na mita ngapi?
200.
Mita 200 mbali na eneo la mchezo unapofanyika. Sasa hebu fikiria siku hiyo ni Jumatano, labda umetoka kazini mapema saa 8, saa 9 umeenda uwanjani, unafika pale huoni pale pa kununulia tiketi. Tukasema hapana, lazima tuje na utaratibu ambao utawezesha wananchi kuweza kupata tiketi kwa utaratibu mzuri. Kwa siku ya Jumanne hapa kutakuwa na mahema ya kutosha, kutakuwa na wauzaji wa tiketi wa kutosha, kutakuwa na tiketi za kutosha. Kwa hiyo tunawaomba watu wafike hapa. Uzuri wa klabu yetu ipo katikati ya mji, ni rahisi kufika hapa kutoka katika pembe zote za Dar es Salaam. Watakapotoka mikoani wakiwa wanaingia mjini, akifika hapa ananunua tiketi yake. Wa hapa hapa umetoka nyumbani Tabata, Kinondoni, unaenda kwenye shughuli zako, unapita Jangwani hapa unachukua tiketi yako. Kwa hiyo tumeweka utaratibu huu ili kurahisisha sasa siku ya Jumatano uwe na kazi moja tu ya kwenda uwanjani. Kwa hiyo niwasihi na kupitia vyombo vya habari tuwafikishie watu taarifa hii kwamba siku ya Jumanne hapa patakuwa na tukio maalum la kununua tiketi kwa uwepesi kabisa. Wakati mwingine unakuta watu wamepanga foleni masaa mawili kununua tiketi, anaenda kupanga foleni lisali moja kuingia uwanjani, anapoteza muda mwingi, kashachoka, akiingia uwanjani hata nguvu za kushangilia hana. Kwa hiyo njoo siku ya Jumanne, nunua tiketi yako hapa ukiwa umekaa kivulini, ikikupendeza unapita na dukani pale, unapata jezi yako, basi unakuwa umeshajiweka sawa sawa kwa ajili ya kwenda uwanjani. Kwa hiyo siku ya Jumanne tutafanya zoezi hilo la uuzaji wa tiketi kwa utaratibu mzuri, lakini pia kama alivyosema afisa habari wetu, Kwa zile tiketi ambazo sasa wadau wamezinunua, ndugu zetu wameungana na sisi, tutaendelea kuzigawa katika siku hiyo. Yako baadhi ya makampuni ambayo yamejitokeza, wangependa na wenyewe wawepo siku hiyo, wagawe wenyewe kwenye siku ya Jumanne kwa wale ambao wanakusudia. Kwa hiyo niwakaribishe na niwatie moyo wakina mama wajitokeze kwa ajili ya kupata zawadi ambayo itakuwepo. Sasa kwa kumalizia, kabla sijamrudishia afisa habari wetu, atatuongoza ni namna gani tutumie utaratibu gani ufuatwe kwa ajili ya kugawa hizi tiketi chache za mwanzo za utangulizi, kuonyesha watu kwamba kile tunachokisema ni sahihi na hatudanganyi umma, tunafanya jambo ambalo tumeagizwa kufanya na wadau ambao wamejitokeza. Karibu.